Blah blah, or she took him to the airport. Sasa Pesh leo amepost hii, wacha niwaonyeshe. Hii ni ya lini? 53 minutes, nini, 3 hours, like, yeah, today. So hapa is the day she was going to the airport. Remember he was wearing this shirt, ameweka black and white picha ndio tusione. Alikuwa amevaa ile shati iko na kalogo ya red. It's like a yellowish yellow shirt. Unaona? Ah, hii shati. Ah, sioni kaa unaona hiyo lebo. There's a yellow shirt he wears. He was wearing like a yellow sweater, like with the red logo. So ameweka black and white picha ndio usione the clothes he was wearing. Yeah, they obviously met, but she's just confirming it to you guys.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you never any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
I was surprised. I was amazed. I was like, I don't know anything about this shit. Juliet, wait, I'll bring you up. I gotta speak first. Juliet, una nini? Your distraction is evaporating my words. Niko poa Peter. Guys, mimi I'm one person and I've always mimi sinaga easy. I don't know how to be somebody else. I'm always myself. Mimi na marafiki zangu, the only reason why watanicon is because the only reason why they will corner me is because if I'm a friend of yours, I will share my whole entire sorrows with you.
Thank you, Mulan.
I will open up to you. Like I say things that I feel like this needs to be shared. Mimi sikai na maneno kwa roho iniue. Sitakaa na maneno kwa roho iniue. I will not hold up.
Whoa, thank you so much.
Like I will not hold on to my problem so that they can kill me.
Thank you. Did you do let's? Let's ni nini? Okay. Thank you so much, lady. Let's ni nini? Thank you so much, lady. Be blessed. You are amazing. Na, na, na. Hi, Roslyn.
Dieser Insel habe ich das jetzt geändert.
Ama Roslyn anajua ako juu, sidhani. Oh, thank you, Annette. Oh, okay, pole ya. Nilisahau saa ingine unapandanga by accident. Thank you, Lady Monarch, member level 13. Congratulations. Thank you for your support.
As much as I will not come looking for solution or maybe ask for financial support, I will just be able to, kama historia yangu na nini, those who know me, nilitoka live-in. Kutoka live-in sikuwa na job. Like I was not looking for a job. I was looking and I was not looking at the same time. I wanted just to focus on Uber. Uber ilinichanganya siku za kwanza, ikanichallenge, nilikuwa na ups and down, naambia Steve, we could talk, time to time. Steve anacheka mimi kama bro, naambia Steve, mazee, I'm trying this thing haiko imeshika, naambia Jojo, naambia kina Kita. Hasa wanani advice, wanaambia mazee, je, persistence is the key. Mpaka nikapata mashimo, nikajua how this thing works right now. Bro, madem na machali uko sana. Story yangu na mtu wangu nyinyi mnajua. Mimi kenye nilikuwa na expect, as much as tulikuwa in terms with people, as much as tulikuwa tumeenda hewa na watu, mimi kitu moja siwezi fanya guys, hata ile time nimekosana na Steve, mtu anipige simu ananiambia Tio Stina, I'll be like, don't fucking involve me.
That is the type of friends I am. Mimi si beshte hapo unasengenya beshte yangu because nimekosana nini anze kulipuka. Naambia ati ah, ule ni malaya, ule ni I don't do that shit. It's not me. I'm a straight up motherfucker. I will say it in my face. I don't talk behind people's back. I ukikuja kuniuliza kitu yenye nimesema, I will own responsibility for it. You feel me, baby? I will, I swear to God, 100%. Nitasema, yes, nilisema na I'll give explanation. Mtu anakuja kudanganya ati nimekuja nimefungua live nimemwongelelea. Guys, I don't mention things that are not sensible to me. I don't talk about things that I mimi ongea when it's necessary. I'm a genuine, but that one I know. I don't even need validation from anybody. I know I'm a fucking genuine motherfucker. That's for sure. I know I'm a real person. Mimi niki, if I'm fucking with you, I'm fucking with you fully. I don't fucking with you halfway. Hiyo hata mtu wangu wa jamani anajua. Anaweza waambia as much as things zili happen, zili happen, but she knows. So tell me why, guys. Tell me why. A friend of mine called me yesterday. Jana there was a big game huku nini Seattle. Kulikuwa na a very big game ilikuwa inaendelea. Msee nani Buda Boss akanioffer tuende game. He was buying the tickets. But for some reason nika insist tunaenda job. Nikasema ah, sikumwambia by hata sijashika simu yake, hata sikumwambia sikuenda. Unaona, so akanipigia akaniambia nikuje nipige, nikasema ah, nilikuwa tu man, I was just wanted to go to work. I just wanted to go to make some money yesterday, which I did. So on my way to work, somebody called me. I was driving like 45 minutes away. A friend of mine called me, "Biggie, do you know these people that unekaga close? Hao watu walikuwa wanachangia ukienda jela ufungwe." Bro, I was so broken yesterday. I swear to God, nilirudi home kama nimechoka, sikuwa na nguvu ya kuingia live, sikuwa nataka pombe. I just came here and went straight to bed. Nililala njaa jana. Instead sikuwa na food. Niko na nyama, I think hata hizo chakula zangu kwa fridge, I need to throw them away. The betrayal hurts most when it comes to people that you love and
So here he's thinking they reported him.
the betrayal hurts the most when it comes to people that you've shared secrets
They call police on him. Kumbe sahi we find out it's not, that's not what happened.
Me at this point, I'm so fucking confused. I don't know if we should keep on living trusting humans or we should live trusting animals. This whole thing imenipatia hisi na venye wazungu wanaishi maisha yao. Mzungu anakufa anaachia umbwa yake mali yote. Mzungu ana like they just live like.
Aya, let me show you something. So for remember the time people are suspecting ati Pesh and Biggie they met at the airport, blah blah blah, or she took him to the airport. Sasa Pesh leo amepost hii, wacha niwaonyeshe. Hii ni ya lini? 53 minutes, nini, 3 hours, like yeah, today. So hapa is the day she was going to the airport. Remember he was wearing this shirt, ameweka black and white picha ndio tusione. Alikuwa amevaa ile shati iko na kalogo ya red. It's like a yellowish yellow shirt. Unaona? Ah, hii shati. Ah, sioni kaa unaona hiyo lebo. There's a yellow shirt he wears. He was wearing like a yellow sweater, like with a red logo. So ameweka black and white picture ndio usione the clothes he was wearing. Yeah, they obviously met, but she's just confirming it to you guys. Levi's, ati love you, love you too. Ehe, ndio hayo. That was that day anyway. She remember she was wearing a white hoodie and some baggy jeans. Aki hawa vijana nimekutana na live fulani. Ngoja. Hawa vijana wanakaa 18 kweli? Si wanakaa watoto? Utu to boys. Hata hawana mandevu. Ati ni LGBTQ. Hata huyu amefika hawa ni 18 kweli? He, tu vijana.
Zote
Kukunia, funguanga platform yako.
Imagine siwezi fungua na dandianga, mimi niko makanga.
Kwa nini unataka kuharibia wakina ati live yake?
Ngo.
Umbwa wewe.
Ngo. Pia wewe fungua nikuja nidandie nikina sudo. Ngo.
Kuja kwa nani takataka hii?
Takataka hii hata nani anaweza kusikiza wewe? Wewe hata uko na content gani?
Kwenda wewe huko, kwenda ghasia choko.
Ngo, fake peacemaker.
Wewe ni umbwa.
Mtu wa kuangalia watu wamepeana nini gifts coins ngapi, kuhesabia watu.
Mimi
Guys, mumemsikia mpaka alikuwa anasema ati alimgift 7000.
sikiza. Kabla ufike mahali niko, ngoja nikwambie, kabla ufike mahali niko, wewe sikiza nikwambie, chokora umbwa.
This is a desperate woman after people what looking at what people are gifting.
Kabla ufike mahali niko, kabla ufike, sikiza, kabla ufike, kabla ufike Sweden.
Ah, kwenda enda ukascan watu wamepewa gifts ngapi kwingine. Enda ukaangalia birthday next na birthday yangu inakuja, ukuje uangalie coins. Nimekupea kazi. My birthday is on May 5th.
Mimi niko birthday gani?
You come and count how many coins people are going to get.
Wewe ni gift wa nani by the way? Umegift nani? Hebu tuonyeshe umegift na nani?
Oh.
Tumeenda kupiganisha hati na Rochumbwa. Wewe mnafiki, ghasia takataka.
Oh. Hebu sikieni. Ah, umejisahau kigonganishi, kigonganishi ng'oo.
Ghasia hii takataka wewe.
Kwenda.
Wewe ni umbwa.
Unaweza tuambia nini?
Wewe una nini?
Umeshinda hapa kusema ati mimi niko Europe, ati mimi ndachafua, ndachafua.
Una nini wewe tuonyeshe. Hebu tuonyeshe. Hebu fungua gifters wako tuonyeshe.
Ulikuwa unataka Florence akanyagwe. Tulikuwa tushakuonea 18 wewe.
Umekuwa ukigift nani?
Tulikuwa tushakuonea 18.
Umekuwa ukigift nani?
Ulikuwa unataka Florence akanyagwe, unakuja kusema ati niko na chai, niko na chai ndamuaga.
Florence ni beste yangu, tuko hapa tunaenda kunywa naye leo.
Ati ni Florence ndiye alisema alifanya. Kwenda.
By the way, unajua leo tunakunywa pombe na Florence.
Unaweza tuambia nini?
By the way, leo tunakunywa pombe na Florence.
Unaweza tuambia nini?
Wewe fanya hivi.
Kigonganishi, fake peacemaker.
Ghasia takataka.
What can you tell us?
Wewe hakuna kinaweza tuambia.
Wewe unaweza tuambia nini kama umeshindwa? Ulikuwa unataka wapigane, ulikuwa unadandia uko live nini? Ukienda kutoa comment ati hiyo ni sudo ya Florence.
Nenda na wewe uko hapo unafanya ni uje dandia live. Hii ni live yako.
Ulikuwa umeenda kugonganisha Florence, kusema hiyo sudo ni Florence.
Wewe umedandia live, hii ni live yako.
That is, na wewe ndio ulikuwa unajifanya peacemaker.
Hebu fungua live yako tukuone. Hebu fungua live yako.
Sifungui kuja nibaie nini bundles, hata sio wifi.
Wewe kwenda huko, umeenda huko kumenunua mjaluo huko, hata mjaluo mwenyewe hata hakupendi.
Umeambiwa uko na sauti ya changao.
Huku wewe kwenda ghasia.
Dunga unuse.
Umbwa.
Dunga unuse. Umesikia? Dunga unuse. Pia kuna mtu unaweza niambia.
Wewe ndo utadunga unuse. Una maisha wewe, una maisha.
Imagine wewe kwanza ndio una maisha.
Hauna maisha, umbwa, una maisha.
Imagine umejisema wewe mwenyewe venye unakaa kwa live ya kina nani Florence, ukiangalia wamepeana coins ngapi?
Na wewe unafanya nini? Wewe una gifting nani TikTok?
Ah.
Hebu tuonyeshe umegift na nani?
Si gifting. Imagine I don't gift, I collect.
Yes, kwa sababu wewe ni ghasia.
Thank you. I don't gift, I collect.
Taka taka kwenda huko.
Dunga unuse.
Wewe ulikuwa wewe kwanza wewe ulijulikana juu ya Sakina by the way.
Dunga unuse.
Na unafaa umheshimu Sakina sana.
Ah, you wish.
Takataka hii.
You wish.
Tafuta shingo kwanza ndo tuongeleshe, sawa?
You wish.
Tafuta shingo.
Eh, sina shingo, kuja unikondeshe.
Tafuta shingo.
Nimekuambia I don't gift, I collect.
Tafuta shingo umbwa. Tafuta shingo umbwa.
Na wewe tafuta nini? Enda ukojoe ulale kwanza, hata pombe ishuka shuke, ndio utafute target ya kugonganisha.
Nitafuta nini? Unajua mimi ni mrembo, mimi ni mrembo. Kuni mimi huwezi, mimi wacha nikwambie.
Ulikuwa unataka kunyongeshwa, ulikuwa unataka kunyongeshana ndio utoe ujaribu kuharibia.
Na nani? Na nani?
Focus on the story in line.
Mimi hata sahii nimenyongesha mtu. Mimi kazi yangu ni kunyongesha.
Imekuramba, umeitwa ka special. Stay on your lane.
Kasia. We kwenda huko, tafuta shingo kwanza. Ukipata shingo uniongeleshe takataka hii.
Comment section, deal with her now. I'm
Comment section deal with her now.
comment section dealing na yeye please.
Comment section deal with her now.
She's all yours.
Ona huyu takataka hii.
Take the trash out.
Umbwa.
Thank you.
Ghasia, kwenda huko, tafuta shingo. Ukipata shingo uniongeleshe. Ghasia wewe. Mnafikirianga hapa ati mnasema ati big platform, ati watu wengine waongee waongee. Hatuongee lakini tunanyamaza. Nakujua wewe ni umbwa. Takataka hii. Mnakutafuta mwanaume mjaluo wakati ya kuwa umezaa ukiwa miaka 50, ghasia hii. Na unajaribu kudecontrol ati Diana. Wewe na Diana mnaweza hata ongea ghasia hii. Takataka mbwa wewe. Acha niongeze wine hapa. Kama ni mcute uende ukamdinye. Hata mimi ni mcute. Namwambia mimi si mcute. Anatafutanga chai anywhere ya kujaribu tu kutroll watu. Na msiufungue live yako. Kazi yake ni kublock watu kwa ati. Kazi yake ni kublock watu kwa live za watu. Unajua, hii ni umbwa hii. Kwenda huko, pia na sikupendi taka. Mwenye anani mute umbwa kuma mamako. Ungekuwa na pesa kunilicious, haungekuwa Dubai.
Takataka hii.
Take the take bye bye, adios amigos. Hebu tuendelee Menes, tuendelee na vitu zingine. Ouch, ouch. Ay, my goodness. Jameni, ah.
Kweli mumegeuziana mkaanza vita.
Si unajua she was riding on Florence. This woman wanted to troll Florence. Kimemramba. Na anajua ametumwa. She knows who she's working for. Pretending to be the peacemaker, fake peacemaker, na anawakula wote.
Hey. Your story ya Florence ni complicated. Lakini kuni unaona watu wanakwambia usitetee Florence kwa comment section. Huyu ni mzungu wa Arua, mkome nyinyi. Arua alipata
Ni sugar daddy.
Arua alipata boyfriend. We. Na kweli Arua alipanda na akalala ama nini inaendelea?
Mwamaliza chai?
By the way, Juliet nimeletwa, nimeambiwa ati mlikuwa Juliet nimeletwa, nimeambiwa ati mlikuwa mnakanyagana huko kwa Rachel Otuoma.
Aliniita mama ako 40, mimi nadhani 27.
What happened? Niliambiwa kulikuwa na chai huko kwa Rachel, wewe na Steve sijui na nani.
Nani walikanyagana?
Tukiwa hapa wa Juliet walikuwa nakanyagana huko kwa Rachel Otuoma
Juliet alikuwa anakanyagana na nani?
na Steve.
Na si wako na Steve kwa nyumba?
Eh, walikuwa wana fight kwa live.
Nani nani walikuwa na fight?
Niliambiwa ati Steve alikuwa anabishana, alikuwa na fight na mtu kwa live ya Rachel Otuoma.
Ah.
Muda.
Hizo ni stories za kawa.
Muda.
Hizo ni stories za kawa.
Zumbuko. Lakini sasa hapa si tuko tunaongea story ya Florence.
Yeah.
We Menace, nikuulize.
Ni Queen Licious.
Mi na Recho tunaweza kuwa tuna fight.
Ni Menace a fight. Huyu ni ex wa Menace. Lazima wa fight na Menace.
No. Huyu ni nani? Quinisius, unajua huwa by the way, acha nikwambie mi hata simpendi but nitamjibu. Recho is my homie. We joke around. We will give you content. Tutawachanganya hadi kichwa iwaume. Mutasema tuna fight but we are. Saisi tumetoka huko. We were joking. We would never fight.
Ah, okay.
Host, no, Menace.
Hey.
Imagine, si ulikuwa huko. Tulikuwa tuna fight ama tunajoinyana?
Mi wakati nilipita mlikuwa tu mnapiga story.
No, niliitwa mama Menace. Wewe wacha kutulia, nimeitwa mama.
No. Hapo kwa hapo
Kweli we ni mbaba,
Wewe umbwa wewe nishai kuweka unaniambia ati mimi ni mbaba koma nina.
si we ni mama.
Nishai kuweka. Bye, acha ni mtu nilikuwa nimetulia anyway, usinijaribu wewe.
Juliet kweli alikuita mama na njia gani?
Sasa acha nikwambie story.
Eh.
Sasa mimi nimekuja huko.
Nani alikuita, nani alikuita mama first of all?
Si Rachel Otuoma, like mimi na
Ah, si chai. Please stop.
Okay, nimeambiwa ni stop and I'm gonna stop it. Anyway, Menace anataka chai.
Menace anataka chai.
Menace we koma koma.
Nataka chai Steve, mimi sika wewe ng'ombe. Steve, acha nikwambie mimi sika wewe ndo mtu wa chai.
Nina mzee. Tumeacha.
Eh?
Ati Menace anataka chai.
Ngoja, mimi ni baby, mimi ni baby wa Sylvester, lazima nicheza kwa grao.
Nataka chai gani? Si ni story zimekuja hapa nauliza swali kwa watu wengine.
We koma usu.
We, hebu niulize huu ni nani Vuka?
Huyu kukani wa nani wa Arua? Huyu ndio Arua anapenda.
Unauliza kwa nini univuka wa nani kama utaki chai hata wewe?
Unakuwaga na double standard sana we msee.
Are we making too much noise?
Tuko sawa ama tunapiga kelele? Okay.
Kwani kuna mambo huko kwa TikTok?
Eh, si unajua kwa hivyo kuna kitu imehappen, me I don't know.
Imehappen.
Eh, kuna kitu imehappen.
Okay, oye, wacha nikwambie.
Steve ameniambia
That's normal, watu wameelewa.
Hold on. Hold on, dakika moja, dakika moja.
Tuko sawa.
Unajua venye tulikuanga hapa, unanisikia Menes?
Yeah.
Nikaambiwa tokeni kwa hiyo chai, kuna chai kwa Rachel Otuoma. Nikauliza ni ya nani? Ati Steve anagombana na mtu wako kwa Rachel. Nikauliza, but Steve ako kwetu na hii ako kwa Menes na akaunti ya Juliet, what do you mean? Akasema huko wamemute, lakini huku wanapigana.
No. So unajua venye ime happen.
Mimi tumepigana? Mimi ndo tumepigana?
Hamkujapigana.
Exactly.
You know what happened? Let me actually tell you what happened.
Ah, nasema tu reported speech, ehe.
No, I know. So what happened was Rachel is actually my homie. Vibaya. Mi Rachel hata akifungua live na pananga namuita kichwa kubwa na mcharaza na hata namwambia mluya wako wako wapi nini nini, unaona? So venye nimepanda kwa Rachel, tulikuwa hapa hivi tuko na Juliet, tulikuwa hapa hivi tuko na Juliet kichwa kubwa, kwani huyo mluya wako wako wapi? Then Juliet akasema kwanza huyo ni ka special. Rachel akajam, amejam cause amesikia kuna watu wengine wanaongea background, wanasema Juliet alikuwa anasema ni ka special, but Rachel akasema no, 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 Steve, mimi na wewe tunaweza enjoyana, but akina Juliet I don't know them like that, so they should not say anything like that. Unaona hapo ndio sasa ati hiyo ndio chai. Nikamwambia no, it's okay. Like Julia akasema pana, I was just making a joke, but she did not take it because wajuani like that. You get it? Ni kama mimi kuja hapa hivi niambie Menes ama Aaron mtukane hivi cause tunajuana, alafu wewe ukuje useme kitu but you don't know them like that to make that kind of a joke, so that person will take offense. Mi Rachel hata sasa tumetoka kwa live yake amenichamba, tunaongea tunachambana, but we are cause we joke around, it's not that serious. But if somebody comes out and say the same thing but wajuani, ata catch feelings. So that was it. It was not You know, yeah, that was it.
Ah, okay. Ah, okay.
Lakini Menes, huyu ni mimi huyu mtu unaweza mdate. Naona umemweka big screen. Unaweza date huyu?
Ni wa Arua.
Huyu mtu wa Arua anampeleka.
Menes
Ni sugar daddy.
Wewe ndio unajuaga watu wenye mimi ndeza date. Hebu tuambie, hebu tuambie tusikie.
Kwani umemweka big screen hivi?
Mbona hukuniweka mimi ukaweka huyu mtu mwingine?
Sikie.
Mbona hukuniweka mimi ukaweka huyu mtu mwingine?
Eh, kwani hujaweka Juliet?
Anakaa type yako huyu. Mbona hukuniweka mimi? Yeah, I get your point.
Anapenda
Anapenda mababu, mazizo mababu.
Anapenda rest in peace soon.
Yeah, ni Ben 10. Ben 10 anajielewa. Unataka tusifanye nini sasa? Tuseme nini?
Sina time yenyu. Hizi
Hebu tupige shoto basi.
huwa si entertain ujinga.
Eh, chapa shoto mzee. Eh.
Siku hizi si entertain ujinga.
By the way, I like the moderator. Hey, mwenyewe amepiga huyo mtu mute. Usikuje hapa hivi.
Amesema ati siku hizi hapendangi ujinga.
No, amesema kitu ya sijui Queen.
Oh no, wachana hizo story.
Amesema Queen Lisa something alafu amepigwa mute. Lisa something alafu amepigwa mute vibaya. Thank you. Anyway, tuendelee, wacha tumute.
Mlikuwa mnaendelea na story ya chai. Kwani chai imeisha?
Lakini mimi sasa nikwambie, nipatie chai. Eh, lakini Juliet nika lakini nikuulize, by the way Juliet, wewe ni fala, wewe ni Wewe ni special.
Mimi nika special. Yeah.
Ana aje na umekuja na boyfriend yako?
Si ameenda kulala, sasa tunaweza kulana. Hiyo unajua tunarekodi wamepanda hapa. Wamekuwa wengi.
Is it cheating?
It's not cheating, it's feelings.
When is it cheating when I have a
Walikuwa wanataka ati wanasema wanamuita young man.
Acha nifunge kamera ya Ro. Unajua hata Ro alilala. Kweli ni saa ngapi Nairobi? Hi Lady Monique, my sister. Ni saa ngapi Nairobi?
Huyu ni mzee mdogo huyu amechill.
Ni saa ngapi Nairobi ya Ro amelala?
Ni saa 7.
Mbona unakoa hivyo ni kama umekula vitu zinakukooza.
Manze hii kitu inachoka.
Unakoa wewe usikoe hivyo unaweza
Lady Monique.
Menace, manze watu hawajui kutengeza shisha.
unajua nikwambie wacha nikwambie story, wacha nikwambie story. Unaona huyu Lady Monique na Menace ni kama wanakulana. Yeah, I feel worried about it.
Aya. Hebu acha ni mute hii kitu ndio nisikie.
Okay. Juliet, achana na rumors. Ati Menace, naomba
Uko na bibi wako na bado unatupigia kelele. Si wewe umeongea na bibi yako kwa room. Haya tu. No, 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 unaona huyu Menace.
Jesus.
Una siku nyingine alikuwa acha basi tuongee pole pole. Kuna siku nyingine mpaka Monsa amejam.
Yeah.
Ati mbona unaitwa babe?
Kwa nini Monster na jam?
Because alikuwa karibu na Menace babe.
Kwa nini Monster na Menace wako na kakitu?
Mimi nilikuwa nashangaa mnajua kwamba Menace ni 40 40.
Acha tuamute ndo muispe vizuri. Tusiposhe tu ili.
Menace, unajua unasahau kuambia watu wa kufollow.
Guys, hebu ni followini, lakini hata hizi kuni hizi following zinatusaidia na nini?
Si wakikuja unawaambia follow the host, follow the host. Kama unaweka sticker.
Follow the host, tap tap the screen, send heart me. Hey. For backup yangu
Sasa
Wewe Menace
6000 imetosha.
usikuwe busy.
Menace nikwambie story.
By the way, uko na followers wangapi?
Menace sikiza.
6000 imetosha.
Ah, you're good, you're good.
Yeah, I don't need more than that.
Wewe Menace msikize story niwaambie. Umtaki umbea?
Lakini Menace, kwa nini una mute Juliet akifunguka?
Tupe umbea.
Unasemaje? Unasemaje? Sasa Menace nikuulize swali.
Juliet, unaongea? Eh.
Mimi nikitaka kudate nice unaweza niambia je juu ya hiyo story?
Mi sina opinion.
Sasa wewe ni bro, nitolee opinion. Kwani hata haizi kumute ni opinion yako mzee.
Nikutolea opinion kuhusu nani?
Steve nice because I feel like he's my type, but nikikumbuka venye anafietuka, mimi nafietuka pia.
Ha?
Sasa unasemaje?
Uliza Kunis.
Kunis, unaona aje mimi na Steve Nice?
Yes.
Can we make a match?
Unisale walikuwa alinimit wapi?
No, Kunis anijui, but anaweza feel like ni a good match.
Unataka kudate Steve?
Yeah.
Ukidate Steve atakuja tu kukuanika. Thank you.
Babe, are you gonna do that?
Ati thank you.
Bibi, acha nikwambie. Mimi hata sahii tudinyane. Siwezi kuja niseme tulidinyana, lakini nitasema nilisikia utamu.
Hey, utamu sasa utakuwa umechoma. Unajua niko na watu wangapi TikTok? Sasa hiyo ndio baya. Unajua niko na watu wangapi?
I know you are a hoe.
I'm not a hoe. Are you fuck me, nigga?
Oh.
Why you calling me a hoe?
Umesema kuna watu wengi.
Take that back. Like sijawadinya. Take that back.
Hawataniangusha.
Bali, enda Bali.
Tukafanya nini Tukafanya nini Jamaica?
Mimi lazima nitaenda Jamaica.
Ama enda Santorini, Greece.
Baby, kuna mtu ameandika
Enda Santorini, Greece.
Ameandika. Oh, by the way, kuna mtu ameandika.
ati Bahamas. Mambo bibi.
Kwani unamuita baby?
Bahamas.
Si muite babe. Ah.
Aya, uko na shida?
Oh, anyway. Ah, hapana. Hapana. Hapana, ni hivyo pole.
We Bansi, that's how it feels ukiitwa na mtu wako. Ametaka nini?
Ah, we Bansi hapo naye pia nitakuingilia. Si ulikuwa unaita ule mtu wako baby?
No,
Baby, oh yeah, you used to call him baby.
Yes, thank you, Rachel.
Yes, you used to call him baby. Na akakuacha ukakuwa na depression.
Thank you.
Mimi sitawahi ita mtu babe.
Aya, ni mbaya, ni mbaya.
Wewe koma. Ulikuwa unamuita baby.
Rachel, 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 rudia.
Yes, ulikuwa unamuita
Rudia,
We,
baby.
rusha mawe.
Na karibu afanye depression
Rudia tena.
sijawahi
ikuue. Huyo mwenye ulikuwa unamuitanga baby.
ita mtu baby. Ati baby.
Thank you.
Ah, I've never.
Eh, ni
Vile
Mi kwanza
mbaya.
alikuacha si depression karibu ikuue.
No. Kwanza nilikuwa namuita na Kijaluo. I've never called that person.
Ulikuwa unamuita nini na Kijaruo?
Kijaluo aje? Na ya
Never. Sijai muita ati baby.
Ulikuwa unamuita nini?
Kijaluo aje? Aje?
Eh? Ah, hiyo si tuliachana.
Anaita wako baby.
Mbona ni wapi?
Ah, before muachane.
Basi alikuwa anaita huo mtu aliachana baby.
Before muachane ulikuwa unamuita aje?
Nilikuwa nimelewa nikimuita baby.
Baby.
Aya,
Nikiwa nimelewa nilikuwa
Eh, umesikia ameadmit. Akakuwa kamelewa.
Unaona ameadmit.
Eh, mi sijai.
alikuwa anamuita Abebo, Abebo.
Unaona ameadmit. Eh, we.
Mhm.
Na karibu afanye Bansi akufe juu ya mapenzi.
Ah, mi sikuwa, but on a serious note sijaita mtu baby. Baby mtu mkubwa baby.
Ulipata depression.
I've never.
So nikuulize, ukiita mtu wako unamuitanga aje?
Ah, basi ushaimuita. Kwanza ulikuwa unamwambia baby.
Unamuita chunywa, my love, babe, not baby.
Tulikuwa
Ati baby. What the hell?
Baby,
What is baby?
Aya, for real?
I cannot.
karibu depression ikumalize.
That yeah, Judy, this is it mtu nini?
No wonder uliachwa.
Ah, wewe, Mami K, Daddy K, shukeni.
Maybe ungemuita baby.
Ati kuna mtu amesema nilikuwa namuita peppy boy.
Aya, usitushautie. Guys, baby, babe,
Baby, baby.
baby, can we go please? You know, unajua nataka yeah, baby,
Aya, tuambie kwa heri. Aya, bye.
Unachelewa kwenda
twende.
We anaenda job.
Baby,
Hebu shuka uende kazi.
baby, twende naenda job.
Sawa, bye guys. By the way, thank you, Bansi, thank you, Rejo. It's been a vibe. Thank you for having us, me and my wifey.
Ati peppy boy.
Oh my goodness, thank you, baby. I don't have to add anything. Thank you.
Ati you and who?
Me and my baby,
Okay, sawa.
Ati
my future
Bye.
wasiende.
wifey.
Bye, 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 bye.
Tunaenda Recho ametuzoea.
Endeni.
Yeah,
Aya, toodles,
Ah,
acha nishuke
baby.
endeni.
cause babe wangu ashaongea, there's no need of kutop up anything.
Aya, bye, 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 Rejo. Aya,
I respect you,
Aya,
sawa.
my baby.
bye. Enda top up huko, bye.
Twende, baby napigia sahi, sawa.
Enda utoka kwa madimali.
Okay, baby.
Sawa, shuka upigiwe simu. Shuka.
Durus. Durus.
Durus.
Bye.
Bye. Anafuata. Anafuata, fuata, fuata. Umesikia? Steve alikuja Kenya hakupeana mrija.
Hiyo nayo imenishtua. Na venye nasikianga ati huko majuu anakuwa amekaukiwa. Mbona alifika hapa Kenya akakataa?
Mbona alifika Kenya na akakosa kupeana mrija? Na nasikia mtu alikuwa shawet. Steve Nice, kwani hujaenda? Si uende tu.
Ah, sasa mbona simwambie aende ndo tuweze kumsengenya.
Umesikia hiyo? Jana usiku kuliwaka.
Hakupeana.
Lakini alichomea nyamaza. Kwani jana nyinyi hamkukuwa pale hivyo?
Mimi nilikuwa we, umesikia ana venye amesema? Ati yeye tu ndo anajua kukiss, au wengine wanapakananga mate. Yeye tu ndo anajua kukiss Steve. Amesema yeye ni au wengine ni kupakana mate. Guys, mumesikia venye amesema? Mumesikia?
Hapana, hapana. Na vile jana walikuwa na adresiwa ana kiss mwa. Unajua alikuja na kuchukua airport mwa, mwa, mwa. Na hata hakupeana mwa, mwa. Karibu wakulane hapo tukipewa story yao. Kissing ilikuwa pa udaku, tulikuwa tunapewa kidogo, kissing mingi kidogo Mingi.
Wewe hanaenda kazi. Imagine kako hapa. Hebu na job. Lakini we he. But by the way, hata mimi niliona hiyo ni kupakana mate. Hiyo
We pia umeingia box ya Hana. Umeingia box ya Hana.
Mimi nayo nakufa na Hana. Si ni ukweli? Eh, mimi nakufa na Hana. Tukicharaza tucharaza sisi wote. Kai.
Hebu mimi nioge niende kazi. Watu ngoje. Ni mbaya, ilikuwa mbaya, ilikuwa mbaya. Hey. Alafu Malisafi naye alikuwa hapo akiwatch tu. Kwani Malisafi hakuwa na mbao? Alikuwa na watch. Ati lawyer imetosha. Mwa, mwa. Lawyer imetosha. Mwa, mwa. Lawyer imetosha. Imetosha nini na umekodoa macho? Malisafi huku na mbao.
Malisafi alikuwa na meza tu kikohozi. Alikuwa watu
Hey, anashindwa kutoka. Hadi nilikuwa nasikia aibu nini? Nilikuwa namsikilia yani aibu.
Hana.
Yeah?
Marrying who?
Aya, mi pia naenda job. Endeni kwa Bansi, rukeni huko kwa Bansi, semeni land, land, land.
Pia.
Aya, tuonaneni guys. Bye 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 bye. Nawapenda sana. Nawapenda. Tuko na event tarehe 16 na event tarehe 6 June. Ya June itakuwa Millennial Edition na 6 ni ya red carpet ya kuchukua some a few of awards. Bye bye guys, nawapenda sana. African Princess, I love you baby girl. For ni Faina, thank you. My moderators, thank you so much. Moderators munifuate tu, watu wangu munifuate, tunaenda Lavington. Sawa sawa. Haya, tuonaneni baadaye. Bansi sweetie, bestie bestie. Bye bye. But next time ukiachwa usiwachwe, usingoje kuachwa. Unaachana kwa crime, crime hapo. Sin crime. Sawa sawa, hapo hapo tu ndo unatoka. Sawa?
Kwani naachwa tena?
Ndo unatoka. Unajua relationship wewe ukiachana inakuanga wewe ndo unakuwa free. Wewe ndo unakuwa free.
Mimi saa hii hata sina mambo na relationships. See, I'm not
Relationship wewe ukiachana auumwi, lakini juu uliachwa uliumwa mpaka depression ikakugonga. Pa!
Si ni juu hiyo time, si hiyo time sikuwa najua kuna tu rose.
Wasikia? Oh.
Yeah,
So saa hii mtu yote anakuja yuhila akiwa hapo hapo hapo, unaacha anatetemeka roho huko.
Kwanza akikuja na mchiti na karose. Hiyo time sikuwa najua kuna karose.
Anaenda job. Hey, hi. Lakini next time jipende kwanza, wanawake mjipende kwanza ndo upende.
Si next time, sasa mimi najipenda hata mtu hawezi niambia.
Jipende kabisa, kuwa na pesa yako, heshima itabaki. Unajua mwanamke bila pesa na uko na mwanaume, mwanaume atakudharau. So kuwa na pesa, jijenge we mwenyewe, twende nalo. Hata ukiwa kwa relationship, huo mwanaume atasema yes, I need that hardworking person mwenye anashika heshima itabaki. So bye guys, bye bye. Endeni
Wewe, point of, wewe before uende.
Imagine.
Jina M-Pesa inaleta nani?
Martin Keremi.
Martin Keremi. Jina M-Pesa ni nani?
Martin Keremi Dafari.
Martin Keremi. Aya, na huyu pia ni mtu wa Kitale, wana wa Ingo, Mrembe, hebu ongelesha Waluya kidogo. Wale msamee na lugha ya nyumbani.
Oganya.
Waluya kama askofu ni Mluya.
Nakusaidie. Nakusaidie.
Mrembe. Mbeni.
Oriena mama, Oriena mama.
Mulamu.
Ingona valamu.
Eh.
Haya, kilio imeisha. Mimi ni Bontao, mimi Mluya, nimezaliwa Tao.
Haya. Askofu ni Muluya wa Kangemi.
Haya, Obidan, sema namba 0711
0711 guys, acheni wasomee.
57.
0711 57 17 36.
Jina ni
I think so. 0711 57 17 36. Tunachangia ndugu ya Mbaye ambaye kona kansa.
jina
0711 57 17 36.
Jina ya M-Pesa.
Oh, Martin Chabari Kirimi.
Haya.
Nigongie simu kwa nari. Ile simu ya M-Pesa iko hapa karibu. Okay. Ndakununulia gari mpya kesho.
Haya guys, ndio hiyo 0711 571736. Kuna hapo Lewis. Hebu Obi, hebu onyesha huyu Lewis tena, labda kuna ndio wanaingia saa hizi.
Oh, hajaona Lewis, tusaidie na simu. Na nimepost video zake sana kwa akaunti yangu.
Hi Chiri. You welcome.
Watu wa follow watu Obidandela guys, follow the page. Na tumesema official visit kwa kina Mbaye tarehe 26. TikTok watu wengi wanakuja kutoka Gulf, kutoka America, kutoka Kisumu, Mombasa next week on Sunday tarehe 26. Tunaenda kwa kina Mbaye penye hakuna gate. Mbaye, utapikia wageni nini tukikuja kwenyu? Wageni watakula nini? Chapo, chapo na nini? Waambie wageni watakula chapo na nini?
Nyama.
Nyama ya nini?
Ya ng'ombe.
Nyama ya ng'ombe na nyama gani ingine?
Ya
Ya umbwa. Sasa mkienda kwa kina Mbaye mjue mnakula nyama gani? Kuna ya umbwa na ya ng'ombe. Haya, acha nionyeshe kijana hapa.
Na
So ndio brother wa Mbaye ni mgonjwa, kona kansa, anaitwa Lewis na ndio huyo ako hapa, na ndio huyo ako hapa Lewis. Tulikuwa tumeshinda hospitali, tuko hapa hivi na other pia TikTokers, mzee Supu ako hapa na tuko hapa kusupport. So hapa amekuwa ICU guys, alifanywa surgery ya throat na hapa hivi ana recover polepole. Hapa ni from amekutoka kufanyiwa surgery. So ndo brother ambaye anaitwa Lewis, na wale ambao mmeona Lewis akiongea, nimempost video yake akiwa before afanyiwe surgery na after. So guys, tunaweza enda pale tu support. Tunaweza enda pale tu support.
Kuna mwenye anauliza ati
So tunaweza enda pale tu support.
unajua iko stage gani ama haijulikani? Iko stage gani?
Stage 2.
Oh, stage 2 hiyo bado inatibika.
Ya pili, ya pili.
Guys, so huo ndio Lewis,
Na Mbaye.
huu ndio Mbae. Acha niongee na watu wangu tutoke hapa. Guys, huu ndio Mbae, ndugu yake 9 years alifanyiwa surgery ya throat cancer. Mi nilikuwa nadhani ni mtu mkubwa actually, kumbe ni mtoto. So namba ya simu ni hii, na nataka nisome polepole. Mimi siwezi pin namba, nikijaribu kupin ambia not approved eh. Namba yake ni 0711 57 1736, Martin Chabari. Tuko hapa watu 4000, kila mtu akituma tu so moja, mimi hiyo itakuwa support yangu kwao. At least ndugu ambaye atoke OC walipe hiyo bill. So 0711 57 1736. Kama ushatuma just comment done. Hata 100, 50, 20. Ukishatuma comment done, comment done. Na kama uko hapo guest ungependa kupanda juu useme kitu tume, feel free to come and support this ndugu ya Mbae. Na Mungu akulaani kama unaandika done na hujatuma. It will be very bad. Obi, tunataka tusikie hiyo simu ikiring. Mkamba.
Wanaanza kutuma ndugu yangu, wanaanza kutuma, wanaanza kutuma, wanaanza kutuma na tunasema ni asanti sana. Mungu azidi kuwabariki. Wanatuma, wanatuma, bill ni ngapi? Tuko na our target is 2 million na so far tumepata at least 600,000 na one week. So guys, karibuni sana karibu. Wale ambao tuma, acheni nisome majina. Simu ya M-Pesa nipatiwe hapa simu ya M-Pesa. So Auka, before nikuje kwa Auka, before Auka niingie kwako, nilikuwa nimechangisha saizi jioni 230,000.
Tumeni kitu, tumeni.
Saizi ni saa ngapi? Saizi ni saa 5 na 32. So kuanzia saa 5 na 31 tulikuwa tumefikisha 246.
Cheni niwaonyeshe.
Guys, ukishatuma unasema done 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 done.
So hii ni saa 5, tulikuwa tumefikisha 246,000. So kuanzia saa hizi saa 5 na 32 tuendelee tukiendelea. Hapo ndo tulikuwa tumefika haya.
Kila mtu sema done, kila mtu sema done. Namba ni 0711571736. Martin Chabari.
Anasoma Agnes nimepata, Mwende thank you, Makambi thank you, Munguti thank you, Kurugat thank you, Faith thank you, Penina asanti, Pamela asanti, Beatrice asanti, Mbogo asanti, Gishui asanti, Maria asanti.
Twende guys, twende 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 twende.
Unaweza ambia watu wachukue namba waende watume watoke live alafu warudi. Unaweza chukua namba utoke live alafu urudi ukishatuma.
Yeah.
Na sitasoma pesa umetuma, nitasoma tu jina tu moja yenye nimepata. So guys, chukua tu namba utoke live kidogo alafu utume alafu urudi. So wale ambao mnatuma, Mungu awabariki sana. Mwendo, thank you so much. Pamela ametupea 1000, thank you so much Pamela. Penina, thank you so much. Nimepata Mbaiza, thank you so much. Ruth, thank you so much. Helen Kinyua, thank you so much. Guys, ukiwa na 50, ukiwa na 500, 10,000, 20,000, watu wangu, Mungu awabariki sana. Vivian, nashukuru sana. Jina ya M-Pesa ni Martin Chabari Kirimi. Ikiendea sijui David Otieno wrong number. Jina ya M-Pesa ni Martin Chabari Kirimi. So guys, tafadhali mtu asike namba yake, namba tunachangia ni ya Mama Mbae. Na watu wengi wanatuma. Aya, Gatwiri nimepata, Caroline nimepata, Cherotich nimepata, Kongoi Cherotich, Okari Mbuyamono, Yogo nimepata, Linet nimepata. Pin number guys, namba huko hizi pin tafadhali, namba iko hapo kwa comment section. Una copy paste tu. Aya.
Namba ni 0711 571736.
Yes. Yes. Thank you so much guys for sending. Anashukuru sana auka watu weko wanatuma sana, wanasikiza askofu. Ondicho thank you, Washira thank you, Mukami thank you, Orao thank you. Ondicho ametuma tena mara ya pili, Musembi thank you so much, Mudhiani thank you so much. Aya, Maturu nimepata, ametuma hapo. Aha, John nimepata. Mungu awabariki sana wale ambao mnasaidia familia kina Mbae. Hatujalala guys wiki mzima, tumekuwa hapa tukiteseka jamani, juu hata tukisema tulale tunapata pesa hospitali. Guys, karibuni sana. Kumbuka Obidan tunaenda kwa kina Mbae lini? Kwa kina Mbae TikTok zote wanaenda tarehe 26 next week on Sunday, Tharaka Nithi County, Kajiunduthi Stadium. Na guys, tomorrow kiamuka fanya video ya tupatane kwa kina Mbae tarehe 26. Watu wote wanakuja kwa kina Mbae tarehe 26. Aya, Muasia nimepata, Nancy nimepata, Kerubo asanti sana, Odhiambo, Eroka Mano Odhiambo, Wanyonyi nimepata, Wavinya nimepata, Njuguna nimepata, John nimepata, Mudhiani, Maria, Samira, Lilian. Watu kutuma sema done, kutuma sema done. Namba ya M-Pesa ni 0711 57 1736. Zinazidi kuingia, zinazidi kuingia. Alice, God bless you. Valerie, thank you so much. Maureen, thank you so much. Guys, ukiwa na 50, 200, 300 tuma. Mungu akubariki sana. Kiara kuja. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Na zinazidi kuingia. Guys, tumesemaje? Chukua hiyo namba. Toka kwenye TikTok dakika moja, enda utume alafu urudi. Mbae.
Acha ikae hapa, nataka ikae hapa.
Mbae, waambie ni uchungu sana. Waambie ni uchungu sana.
Mjinga sana.
Kuona mtoto mdogo
Kuona mtoto mdogo
anateseka na kansa.
Anateseka na kansa.
Wakenya tafadhali nisaidieni.
Nisaidieni.
Wale wametuma waambie Mungu awabariki.
Wale wametuma waambie Mungu
awabariki.
Kiara, wacha kanyaga hiyo kamba.
Aya, asante sana, asante sana, asante sana, asante sana. So guys, huyu ndo Mbae, huyu ndo alitrend kwa kuambia watu kwao hakuna gate pale karibu kwa kina Mureithi. So wale ambao mmetuma, Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana, si ndio? Na Mbae ni sharp boy, Mbae ni sharp boy na ni kijana mwerevu sana. Na kupitia Mbae, Mbae hakukuwa na smartphone, kwao hawana stima. Mama, mnatumianga taa gani nyumbani?
Tandika.
Taa tandika ni gani we Mluya jamani?
Koroboi.
Koroboi. Hiyo taa inakaanga aje?
Uko na kichwa na matako ya nyuma.
Waluya jameni. Jameni, Oburu Odinga, tunataka power. Oburu Odinga.
The only presidential candidate of ODM. Wakina Mbae yako, ambie tunataka power Mbae.
Tunataka power.
Oburu Odinga tunataka power. Aya guys, tuzidi kutuma, tuzidi kutuma, tuzidi kutuma guys. Ukiwa na 200, 300 zinaingia, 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 zinaingia guys. Huyu ndo ndugu ya Mbae na brother yake anaitwa Lewis. Lewis ako na cancer. Ako na cancer na huyu ndo ndugu wa Mbae, ndugu yake mdogo. Na kupitia, imagine kupitia Mbae ndo ndugu yake anasaidika. Mbae alitrend kwao hawana wifi, hawana stima, hawana smartphone. Kupitia Msamaria Mwema, jamaa wa Nduthi hata yuko hapa. Kuja ndugu yangu, yule ambaye alirecord Mbae na ikatrend. Kumbe Mbae alikuwa trend asaidie brother yake, unajua? Na ndio ule jamaa wa Nduthi man. Karibu sana ndugu yangu. Wasalimie wa Kenya, waambie unaitwa nani?
Mi naitwa Eric Tuchizi, majina ya TikTok na Facebook. Official name naitwa Victor Timothy.
Victor Timothy.
Ukitaka kujua majina yangu unaweza kurusha katibu.
Hebu eleza watu ilikuwaje siku kwa rekodi huyu kijana ambaye
Ni ile tu kuguswa na Mungu.
Kuguswa na Mungu. Hiyo siku ilikuwaje?
Hiyo siku ni Mungu tu alinitumia like huyu kijana nimbebe na nimuonyeshe direction ya kwao na nishare na nyinyi. So kijana vile alijieleza, nikasikia kijana nikimshika tu hivi like kijana nikimrekodi tu hivi alafu nishare na nyinyi, pia nyinyi mnaweza sikia tu huruma yenye kijana alikuwa naye.
So guys, huyu ndio jamaa Nduthi ambaye alirekodi kijana. Hebu eleza watu ulimrekodaje ama ilikuwaje usiku?
Alinieleza
Chunga stima toto, toa stima hapo kwa toto.
Kijana alijieleza mara ya kwanza. Vile alijieleza nikasikia ni touch. Nikamwambia sasa juu hadi mimi sijui kwenu nafaa tu nikurekodi. Nikamwambia sasa sijaelewa, hebu niambie kwenu wapi.
Halo, halo Keremi.
Na kijana akajieleza vile tu ni watumia vitu.
Halo kaka Lemi. Mambo.
Kijana akajieleza na nikaona hakuna haja ya kumwacha.
Uko aje? Sisi tuko hapo bado tunachemsha.
Nikambeba hadi kwao.
Sisi tujaenda nyumbani bado.
Alafu hiyo video nilikaa nayo almost a week.
Ulikaa nayo video wiki moja before post.
Tujaenda Tangazo bado tujamaliza kuchemsha.
Ndio. Nilikuwa nairudia tu naona vile kijana anajiongea.
Tutaenda tu saa hii jioni.
Naona hiyo video ni like it is too, so touching.
Tutafika usiku tu, tuendi huko ushago tu, tutaenda penye tunakaanga kwenye
Nikaamua acha nirushe pale TikTok, at least wa Kenya
bado kesho tuko.
wanisaidie kusikiza huyu kijana. Unaona? So vile
Mimi ndo tukitoka shule.
Si ndio hapa?
Ni nani huyu?
mimi hata si hebu ambia
Ni nani huyu?
Tuko huku ndani tu kwa nini kwa
watu nani alikubeba.
Nani alikubeba kutoka shule?
inaitwa aje?
Ndio huyu. Aya, so ndo alirecord na anaitwa Erituchizi.
Sawa. Unalala?
Watu wanasema tupandisha. By the way, Erituchizi ni kukupata account yako ilikuwa na watu wangapi nikikuja?
Ulala?
Unataka
Sawa.
Okay, unaonekana basi.
Ango ndio kina stima.
Poa.
Ana oh, sawa. Mulika, mtoto anasema umulike. Aya.
Ndio kina.
Huyu ni Erituchizi. Utaweza ingia ubai data kuja hapa.
Mbona najiita ati heri to cheese?
Na
Like I'm trying to think what about kuchizi like?
wanasema tuchizi kuliko zishuke. Wanasema sura ni mbaya lakini roho ni safi.
Roho ni safi.
Na nilipromise mtu vitu mbili askofu. Nilimpromise pikipiki na nikampromise harusi. Harusi tunao hatuna.
Tunayo.
Harusi tunao hatuna.
Tunayo.
Bibi tunayo hatuna. So askofu, nilipromise huyu jamaa pikipiki na harusi.
Kweli kuna harusi ukweli ya Kweli utafanya harusi mpaka ufanye harusi.
Na nimeongea na Mosiria, kuna ule msichana ambaye alitoka pale rehab, ule msichana ambaye Mosiria amesaidia anaitwa Jane. Watafanya patanisho. So ningeomba harusi next ni huyu jamaa wetu kutoka sehemu ya Tharaka Nithi. Na unataka demo aina gani? Uko na bibi kweli?
Lakini wewe wa huko bana si ni 2-1.
Kwa gani hao?
Hao wa Mosiria hao.
Oh, wasichana Mosiria wako aje?
Hiyo ni 2-1. Ni Bulanda.
Ni Bulanda.
Kiara enda
Ni mbaya.
kwa stima dakika.
Hawa Mosiria we.
Guy,
We, hawa wasichana wa Mosiria wako aje?
Tarehe 20 na
Ulionaje wasichana wa Mosiria?
Ili sio mchezo ianze draw.
Ianze draw.
Bana.
So kama uko single unataka kuolewa hapa na Heri Tuchizi, sura ni mbaya lakini roho ni mzuri. Tafadhali patanisho next auka, tuko na Heri Tuchizi anatafuta bibi. So juu ya kusaidia huyu kijana akatrend, mbaye waambie tumetrend Kenya mzima. Eh? Waambie. Eh? So harusi next.
Sijaelewa. Tanzania no, sijaelewa.
So auka kuna bwana harusi hapa mtarajiwa. In the meantime tukiwa hapo tuko harakati ya kuchanga, tunasaidia brother ambaye na namba ya M-Pesa ya mama yake ni 0711 57 17 36. Jina yake ni Martin Martin Chabari.
Martin Chabari.
Wale ambao mumetuma, Mungu awabariki sana. Guys, toka kwenye TikTok, enda uchukue namba peleke kwenye M-Pesa, utume 100, 250, 1000 inasaidia sana. We. Yeah?
Na umesema tarehe 26 all roads tunaelekea kwa kina Mbae.
Kwa kina Mbae guys, mnataka kuja kwa kina Mbae inakuwa ngapi? Tarehe 26. Pale kwa Mbae umetukaribisha kwenyu. Tukuje kwenyu. Hata kama ina gate, si ndio? Tuna wakina Mbae hata kama hawana gate, tunakuja na gate yetu. So guys, kwa kina Mbae tarehe 26, TikTokers wote, Instagrammers wote, watu wote wa OnlyFans, watu wote wa kuchat na wazungu, wezi, wanabiashara, wanasiasa, kwa kina Mbae. Mbae anapenda kila mtu. Watu wa forex mkuja kwa kina Mbae pia. So Heri Tuchizi pia uko na data? Panda data, follow jamaa yetu Askofu, alafu kuja useme hapo ako up. So tafadhali hapa tunataka pesa, wauzaji wa vinywero, hiyo pesa yenyewe hiyo siku msave. Tunataka pesa kulipa hospitali. Ni mbaya guys, ni mbaya, ni mbaya. Conman wote wale ambao wanapeleka watu majuu na waendi, wanapelekwa hapa Kisumu road trip, wezi wote wa agency, tunataka hiyo pesa huwa mnaibia watu. Tunahitaji pesa jameni, wezi wote mkuje. So guys, kwa kina Mbae tarehe 26, tunakwenda kwa kina Mbae tarehe 26. Panaitwaje? Marima Kajionduthi Stadium. For the first time nataka niseme wa Kenya tangu nishikane na askofu, askofu ako na nyota. Askofu, tunaenda kufanya event kwenye stadium. The first event ya Wakenya kwenye stadium, sound system, wasanii, itakuwa one of the biggest event. Kama hujafollow account yangu, follow guys Obidandela, follow account yangu. Wale ambao mtakuja hiyo siku, nitakuwa niko live hapa hivi na follow your account Obidandela, follow your account. Tutakuwa tuko live. Tafuta jamaa anaitwa Askofu Auka, alafu useme up. Unajua kuandika up? Okay.
Tu kwanza ni sasa.
Oh, nini? Acha nikupe data.
Ama eri tuchizi tumpatie mafla.
Tumpe nani? Mafla.
Mafla, mafla, mafla.
Kuna msela anaitwa Mafla, ni tajiri kutoka US, ako na gari, anaishi Kileleshwa na ako na watoto watatu. Unaweza kubali?
Lakini pesa iko. Pesa iko.
Jamaa, tuweze kupea, tunakupea jamaa je? Wewe unataka jamaa? Ni Mafla.
Ni jamaa.
Si jamaa, ni jina tu ndo Mafla, lakini ni mwanamke.
Baya.
Ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Mbaya, waambie watume ka kitu, waambie tuma kitu.
Anyway, guys, tutume ka kitu kwa hiyo namba 07 11 57 17 36. Kama umesikia Mbae, huu ndio Mbae.
Aha. Tena
Ndugu yake ni mgonjwa.
Acha kushikashika hapo utaharibu. Mbayo acha.
Mwambie askofu mambo. Ah, guys waweke mayo, waweke mayo guys. Na nimetoa by the watu wangu, follow account yangu Obidandela, nimeweka poster ya hiyo event, mweke kama profile picture guys. Mkitoka hapa nimeweka poster ya kina Mbae, nimeipost, unaweza pale screenshot, uipost Facebook status ya TikTok, uweke kama profile picture.
Na Mbae ako na miaka ngapi? Mbae ako na miaka ngapi?
Mbae ako na miaka 6.
Oh. Mwambie mami aende family planning jameni. Sasa imetosha.
Yeah?
Sasa tutafanya hizo vitu sasa.
Au
Haya, usiume.
Wewe acha maneno yako.
Chukua simu.
Chakula polepole ukiongea.
Askofu
Alex.
Goliath amesema anakuja, tumsubiri kiasi.
Ah, tafadhali watu wa diaspora, thanks so much wale ambao mnatuma. Ah, wale ambao mnatuma, Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana sana sana.
Shika.
So umepata uka? Ingia kwa TikTok. Tu follow hii account. Heri tuchizi. Mbaya hataki kulala. Mbaya, unataka tulale? Tuwe tulale. Twende sasa tulale. Sawa. Haya, waambie wale wanatuma asanti, waambie asanti, Mungu awabariki.
Ambia asante.
Aya, sawa, mnaweza mpeleka lalai kwa gari. So anyway guys, kama huja follow hii page, follow hii page, follow hii page. Aenda kwa uka, tafuta uka, ili tuchizi akuja hapa alafu tumfollow. Guys, unajua bidii nawaambia tujalala kama one week, nimekuwa Meru kama siku 5 na ijakuwa rahisi. Mimi vile nilienda kwa hii familia, niliona situation yao nikasema hapa hata nikipeana tu hata 10K na nitoa ama 20 itakuwa tumewasaidia. Walikuwa kosi mbaya amenikojolea. Mbaya amenikojolea. So mbaya kuvaa Pampers leo. Ah, mbaya amenikojolea. Wewe umenikojolea wewe. Umevaa Pampers.
Guys, mnifollow kindly guys. Follow wengine, follow Pitani pia.
Sawa sawa sawa. Eh? Ai, mbaya jameni. Sawa, pole pole pole. Pole. Nimesikia, nimesikia.
Umesikia?
Sawa, nimesikia umevaa Pampers mbaya. Sawa.
Kichwa yako ngumu nitakionyesha.
Aya, sawa. Anyway, asanteni sana. Watu wa TikTok waambie tap tap.
Hakuna.
Waambie tap tap. Sawa, umevaa Pampers. Nimekubali umevaa Pampers, sawa. Ah, sikucheki, sicheki, sicheki mbae. Ona.
Ngombe.
Sicheki, sicheki, sicheki.
Na picha mingi kwa gallery yako kuipata hiyo kitu sahii uta scroll.
Mazee ni nyingi.
Yeah, ni mingi but niko nayo hiyo picha yako.
Alafu wakati huwa mtu anaongeaga ndo unaona. Hii hapa nimeiona. Hii hapa. Ngoja, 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 ngoja. Hii hapa. Mnaiona kweli? Sio ndaiwekaje ndo muone. Mnaiona? Siku mnaiona? Ouch. Hiyo, hiyo, hiyo. Mnaiona? Mmeiona? Mmeiona? Inaka jacuzzi ni zile advanced ones. Yeah. Kuna bathtub za 100K, 150, 200, 300 hizo. So it depends.
Na bathtub yenye wewe unataka. Mimi yangu nilinunua ile ya 200,000. Ile nikiketi hivi nakaa kama jumbo jet. Ile inawakataa. Chuku, chuku, ina change. Ile inanifanyia maji ya kuwa ile ina, like it looks like jacuzzi because ina bubbles. Ni ile like advanced one, you understand? Siko na jacuzzi but ni bathtub, lakini bado ina ile inafanya bugu, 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 bugu. Ile nikiketi ile inani massage, inanifanya hivyo. Na wenye mnasema kitchen mnanishurutisha kama nani? Mikundu zenyu, peleka watu kitchen. Mpaka niwatusi ndo niwapeleke hiyo kitchen. That's my kitchen, guys. That's my kitchen. By the way, nina vyombo vingi. Hebu simama kwa nje, simama hapo kwa dirisha uonyeshe hizo kabati. Usimame kwa dirisha uone kabati za hivyo. Like I want them to see my cupboard. Toka kwa hiyo dirisha, enda hapo kwa dirisha ya nje, mahali nitakuwa nikiketi nikikunywa wine. Si, toka nje, hapo nje sitting room, kwa hiyo dirisha ya kitchen ya sitting room, mahali chakula inatokea. Hizo kabati. Guys, mimi haya, mnaona hizo kabati? Ingiza simu kwa ndani waone kabati. Nataka waione hiyo kitchen vizuri leo. Mnaona hizo kabati? Ako wapi Willy aje afungue hizo kabati? Mama Fendi, so badala mimi na wewe tutukanane, nataka tutukanane na maendeleo. Na mtu yote yule unajua you are 40 plus kuendelea. Kumamako, kumanina, kumanyoko, matusi za watoto, wazazi, not me. Nionyeshe maendeleo yako. Because so far na gari bado haijafika. Hey, nitakuwa nikifungua nikifunga. Nifanya ti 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 rivers mbele, nyuma, mbele, mbele, nyuma, nyuma, mbele. Rrrr. Nitoke ile ni spin wheel. Haikai kama inaenda mbele, niko mbele lakini narudi nyuma hivi. Rrrr. Naeka zile rim zile za kimataifa. Yani mtanikoma yani. Mwenyezi Mungu anipe uhai. Hawa. Hey. Yani wewe mwenye unanichukia kaa tayari kujitia kitanzi. Maana nitakuwa natembesha gari naenda mbele lakini rim narudi nyuma hivi. Trrr. Yani nafanya alafu nitakuwa natembesha gari nusu dirisha. Like nikipita hivi kila mahali ajue ni Mwakio. Na alafu naenda kuipim kala yangu ya kipekee. Nitapimp hiyo range. Kala yangu ya kipekee nikipita hivi anti Mwakio huyo. Alafu naeka huko backbench huko kwa hiyo kioo nasema grand baby on board. Yes, cause yeye ndo amekuja na sahani nzuri sana. Mupo wenye mnatoa watoto wenu mimba. Mjukuu wangu ameletea baraka. Naandika hapo grand baby on the board. Grand baby on board. Viti vyake vile vya car seat nilitumana Ujerumani vinakuja. Ile pram yake yatoka Ujerumani inakuja. Automatically inajitembesha yenyewe. Inasema haya, my grandbaby wants to sleep, inaanza kuimba lullaby ikijitingisha. My grandbaby wants a walk, inaanza kujitembesha peke yake. Na niko Kenya. Niko Kenya. Niko wapi? Kenya. Kenya Kenyatta. Yes. Siko majuu. Siko majuu. Siko majuu. I'm in Kenya, babies. Waonyeshe hizo kabati za side hiyo ingine, babe. Alafu waonyeshe hiyo tile inakwambia iko kitchen. Hiyo ni hiyo coffee inaitwa aje? Hiyo mocho. Mocho. Hiyo coffee inaitwa aje? Mocho. Na vijiko virefu na vikombe. Hey, mtati. Nakwambia mtati. Nimewambia ukija kuni address me with the house first. Matusi tuache.
Sio mochari na wewe mkundu wa baba yako Zeina. Kwa nafikiri sijue ni mnafiki. Mochari ni mkundu wa mama yako mbwa wewe. Kwanza acha nikublock. Nilikuonea 18 kubabako mbwa wewe. Kuja na nyumba yako unionyeshe mshenzi wewe. Mochari mkundu wako block. Kwenda. Na uende ukapanguse matako huko. Unajua mimi huwa najuaga mtu kama ni mnafiki. Mimi nabii. Ati mochari, umesikia nikisema mochari? Hujui mocha? Hujui kofi inaitwa mocha, mshenzi mbwa wewe. Takataka wewe. Bloody fucking. Umejikuta huko kwa Wachinku ama Wapalestina wakisema my friend send money gun I eat chili. Chili is not yummy. Turmeric not yummy at all. My friend send money gun I eat chili. Sasa ndo amejikuta huko mbwa ye. Kwenda unajifanya hapo unajipaka paka na mgongo wa chupa. Mimi mnafika hizi kwa live yangu hata dakika moja. Ati mochari. Nani ameongeza mochari hapo? Kama unataka kufa si kufa huko pelekwe mochari. Mjinga mbwa wewe. Takataka ya mwanamke. Enda huko mahali nazumiwa ukanisikize. Msenzi. Inaitwa moka. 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 Thank you. Sasa kama ningesema moka, si angesema moka sins. God damn it. Msijifanye hamuoni hizo details. Waonyeshe hiyo ni detail ya kitchen. Waonyeshe detail ya bathroom moja moja. Enda uonyeshe za bathroom baby. Kaonyeshe details za bathroom. Ona hiyo detail, hiyo ni ya bathroom. Na hapo ndo tunaweka mlango fulani, hapo ndo tunaweka ka stand kenge. Nitaonyesha tu, don't worry. Unaona hizo details? Semeni wow. Bismillah. Twende bathroom nyingine. I think bathroom mbili zinafanana. Twende bathroom nyingine. Details. Haya, hii nyingine. Hii nyingine hazifanani. Ama zinafanana? Sijui. Details. Hey, nyumba ya Meru Brit. Details. Ah, tuende kwa ya mwisho. Na baadaye tunatengeneza pia choo ya nje ya watu wenye ambao hawajui kutumia choo. Mimi kwanza choo zangu za ndani ni za family, immediate family. Na saa hizi tunajenga choo ya nje by the way. Hiyo ni shower inamwaga maji. Thank you. Shower ni moto by the way. Shower ni moto. Ni one block nitafikiria. Na lazima nijenge choo ya nje. Angalia details zingine. Oneni hiyo. Hiyo sasa ni yangu inakaa marble. I love the tiles. Look at them. Oh my God. Look at them. Look at them. I love the details. By the way, I love this one. Hii ni bathroom yangu, najua nishaipenda hata kabla sijaingia. Oneni hiyo towels, tumarashi hapo, sijui tu ni nini uto. Tunakaa tunanukia tu. Yaani unaingia tu hivi bathroom hata hutaki kutoka. Unasema mimi nakaa tu hapo. Nitaweka kama champagne hapo. Bwanangu nitakuwa nafanya mpaka content ya bathtub. Mjitayarishe. Hey. Anyway, thank you so much, Heaven's Girl. May God bless you, darling. Take care of yourself. I love you. Unajua nimepewa bonga bonga la restriction, live restricted for some audiences. Nitafungua live nianze kucheza na nani Marylinda. Niko na bonga bonga la restriction. Hi, you can drop, mami, you can drop. Thank you so much. Hapo ni stima. Nitapambana na stima venye nafaa. I'm going to have a Kenya Power boyfriend so that akuwa akiniibianga stima. Nataka manager wa Kenya Power because hapo stima ndio itanimaliza. I want to date a Kenya Power manager. Alafu aniibienge stima. If you are working in Kenya Power and you need a girlfriend, hata Mheshimiwa Sonko amesema Wanaume wote huwa wako na mpango ya kando. So if you are working in Kenya Power, Kenya Power, na uko na cheo cha kuweza kuniibia stima, kindly please date me as your mpango wa kando. Ya utakuwa unaniibia stima, lakini utakuwa ulali kwa hiyo nyumba. Utakuwa unakuja tunakupikia mapochopocho, na kupikia chapati, na kupikia kuku, na kupikia kila kitu, lakini tutakuwa tunadinyana mchana kama Wahindi, alafu usiku unaenda kwako. So ni bwana ya mtu, yeah, na usihamie kwangu. Bora ukinipenda zaidi na ukinitaka nikuwe wako, unanipangishia tu nyumba, kwa siwezi kuambia unijengee, it will take time. Unanipangishia nyumba kubwa, 3 bedroom house, tunahama hapo mimi na wewe baby. Of course uko na pesa, we ni manager wa Kenya Power, unaweza kunipangishia nyumba 3 bedroom, lakini for some time utakuwa unakuja unapark gari ndani, hakuna mtu anakuona, tunafunga geti, tunafanya mambo yetu, tunadinyana, tunakula kwanza, tunakulisha vizuri na kufanyia pedicure, manicure. Mimi shangingi, utakuwa na chango zako kwangu kwa kabati, nitakuwa nakupigia pasi na kuachia na kuninio na
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.